Mpenzi mtazamaji wa Star TV, kama nilivyokuambia tupo uwanjani, tushaongea na kocha wa Asco, pia tukaongea na mchezaji aliyechukua mshindi wa siku ya leo, na tuko na kocha wa Club United, kitu ambacho amefanya vizuri mechi yake ya kwanza, lakini bahati mbaya wakawa wamepoteza mechi, na mechi ya pili wamefanya vizuri inavyotakiwa, lakini bahati sio ya kwao, wakawa wamechukua wapinzani. Tunataka kuongea naye tuweze kujua mpangilio wa mechi za zijayo, anapanga nini na anatarajia nini ili kutoka kwenye group C. Habari yako?
Nzuri bwana.
Kwa majina pale.
Kwa jina mimi naitwa Heri Pablo.
Pole sana kwa matokeo.
Ndio.
Vipi, ulitoka nyumbani na matokeo kama nayo au mpira umebadilika uwanjani?
Mimi hakuna mwalimu yoyote ambaye anakuandaaga timu ili aje afungwe. Nilikuwa nimejiandaa kwa ili na mimi nije nipate ushindi kwenye mechi hii, kwa kuwa mechi yangu ya kwanza nilipoteza. Lakini mambo yameenda sivyo ndivyo. Lakini ninayo bado ni matumaini kwa kuwa kundi letu bado halijana ukakasi kwanza kivile. Kwa hiyo nina uwezekano hata mechi ambazo zinazokuwa hapo mbele ambazo zimebaki mbili hizo za Fizira na Abetro huenda naweza nikapata hiyo sita.
Mpaka sasa hivi unaweza kujua tatizo ni nini? Labda kwa hii mechi mbili ambayo umeshachezesha hapa umeona tatizo ni ipi ambayo unaweza kwenda kujifunza nyumbani ufanye vizuri mechi inayokuja?
Ndio tatizo ambayo inayo ni cost zaidi sana ni kwamba mabeki wangu kuna mapungufu ambayo kiukweli hajabariki. Hajabariki kwa kweli. Kuna muda wanatoka kwenye mudi wa mchezo na ndio sababu linalosababisha mimi mara nyingi napata hasara.
Hiyo sio tatizo ambayo umesema hapo, uliona kabla hii mechi au umeona baada ya hii mechi hapa kuchezeka?
Nilianza kuona kwenye mechi yangu ya kwanza na hili lile tena ndio ile ambayo limetokea kwenye mechi hili hapa.
Oh, pole sana mpaka hapo. Hebu tuambie, umeona mechi ya kwanza lakini wakuwashauri mechi hii hapa ya pili waweze kubadilika ili mcheze mpira mzuri?
Nafikiri niliwashauri na nilijaribu kubadilisha namna ya mfumo, lakini ndio hivyo, Mungu hajatubariki kwa hilo.
Asante. Unaweza kuambia nini wapenzi wa mpira, wapenzi wa soka hapa nyumbani, zaidi sana mashabiki zako ambao wanakupenda kufuatilia, ambao watabahatika kuona kwenye Star TV?
Ndio kitu ambacho naweza nikawaambia ni kwamba mpira ndivyo ulivyo, asiyokubali kushindwa sio mshindani, na unapokosea ndipo unapokwenda kujirekebisha. Kwa hiyo wasikate tamaa, waendelee kuipenda klabu na nina imani tu mbele Mungu atasaidia.
Asante kwa muda wako na pole sana kwa.
Asante.